Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tunaangalia Shuhuda TV step by step.
Mtazamaji wa Shuhuda TV, leo kama ilivyo ada katika utaratibu wetu wa kuwaletea watumishi wa Mungu wanaofanya kazi vizuri zaidi, na sisi tunawasogezea ili muweze kuwajua kazi gani wanazifanya na mambo gani yanaendelea hasa ya kumtukuza Mungu. Kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki cha Shuhuda TV tunakutanika na mwimbaji maarufu. Naweza ukawa unamjua ama umjui, lakini siku ya leo ndio tumemtembelea hapa ambako anasema yeye anasali. Tumefuata kabisa kilomita nyingi mpaka kufika kwake. Kama mnavyomuona ni mwimbaji maarufu, yeye atatuambia anaitwa nani. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Habari ya uzima?
Amina, mtumishi wa Mungu. Salama kabisa.
Tumesikia na tunakufahamu kwa sehemu kwa kazi unazozifanya, hata tumevutika sisi wana wa Shuhuda TV na watazamaji wa Shuhuda TV wanataka kujua hasa wewe ni nani na mambo gani hasa unafanya katika ufalme wa Mungu.
Yeah.
Kwanza jitambulishe, wewe unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Shadrack Paulo Mabula. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili pia. Napenda kuwakaribisha kama mmepatafuta na mpaka mmefika, basi karibuni, karibuni sana.
Asante sana. Anasema yeye anaitwa Shadrack Paulo Mabula.
Yeah.
Mabula. Kwa hiyo ndo tuko naye katika siku ya leo na ndio tunaifanya mahojiano naye. Shadrack, tunajua umeokoka na unapenda Bwana Yesu na ndio maana leo uko mahali hapa ukiwa unaimba nyimbo za Injili. Hebu tupe historia kidogo, umeanza anzaje, umetokeaje mpaka ukaokoka na leo ni mtumishi wa Mungu mkubwa katika nyanja hii ya uimbaji?
Historia yangu kiufupi, niliokoka miaka mingi iliyopita, lakini Yesu ameniokoa nikiwa kwenye mazingira magumu sana, kwa sababu unavyoniona hivi, nilikuwa mvuta bangi, nilikuwa mlevi wa pombe kali, nilienda mbali sana, nikawa natumia na madawa ya kulevya, kokeni zile, nimechoma sana sindano. Yaani kiufupi nilifikia kiwango cha kuwa teja. Lakini siku moja ambayo sitaweza kuisahau, kuna mwanadada mmoja kipindi hicho navuta mabangi, nilikuwa dereva taxi. Alikuja kijiweni akaniomba nimpeleke kanisani. Ndio ulikuwa mwanzo mpya wa maisha yangu, kwa sababu wakati nampeleka pia nilikuwa natumia konyagi, ila kitendo cha kumfikisha pale nikasikia watu wanalia kwenye lilo kanisa. Nikasema basi na mimi hebu ngoja nifike niangalie kuna nini mle ndani, kwa nini wanalia. Lakini wakati tunaenda, yule dada alikuwa kama namuona mtu ambaye anaomboleza alafu anaomba huku anatokwa na machozi, kumbe alikuwa ananiombea mimi. Lakini baada ya kufika pale ananilipa ujira wangu kama nauli, alinipa 10,000, ilikuwa nimrejeshie 5,000. 5,000 akasema nenda katumie japo kwa soda kuliko kunywa hivi vitu unavyokunywa. Kwa hiyo nikavutiwa na yeye, nikasema na mimi ngoja nichungulie kwa nini anaenda kanisani wakati kanisani watu wanalia. Ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kuingia kwenye mlango wa kanisa, na hatimaye ndo kama unavyoniona leo, na mimi Mungu amenibadilisha, hatimaye nimekuwa mtumishi. Ni story ya fupi lakini ina mambo mengi inahitaji muda.
Huyo ni Shadrack. Kumbe watumishi wengi katika kipindi hiki cha Shuhuda TV, mambo ambayo tunakutanika nayo hasa watumishi wa Mungu, ukiangalia historia zao wametoka mbali, na ndiyo maana ya kuwa na kipindi hiki cha Shuhuda TV, kwa sababu tunakuletea kukuonyesha kwamba watu walikuwa katika hali gani na leo hii wako katika hali gani. Tuliye naye ni Shadrack. Kwa historia anatuambia kwamba yeye alikuwa mvuta bangi, mtumiaji wa madawa ya kulevya, mzinifu, na mambo
Uzinzi sikuwahi kufanya.
anasema kwenye mambo hayo hakuwepo, ila kwenye kutumia vileo vibaya alikuwa yuko huko.
Pombe sana, yeah.
Tuseme kiujumla alikuwa ni mtu ambaye amepotea, lakini leo ni mtumishi anayemtumikia Mungu.
Kabisa.
Tena alipoingia kanisani yeye sasa akachagua au akawa na kipawa cha kuimba, si ndio? Kwa hiyo kazi yako wewe katika kanisa, huduma sasa moja kwa moja ni uimbaji tu ama kuna vipawa vingine vimo ndani vinaendelea kutumika?
Naona tangu nikae kanisani vitu vingi Mungu anaendelea kuvizalisha, kwa sababu pia nilipookoka ilichukua process mpaka kuwa hivi. Nilijiunga na kwaya, nikawa mwanakwaya wa kawaida, nikalelewa kwenye kwaya, na hatimaye sasa na mimi nikawa navutiwa na wale waimbaji binafsi jinsi wanavyoimba.
Basi nikawa natafuta ushauri, lakini wakanambia mambo mengi yanawezekana kwa kusoma neno na kuomba. Nikajiingiza kwenye maombi na hatimaye nikaja nikajikuta kwamba kumbe na mimi Mungu amenipa zawadi ya kipawa cha kuimba. Ndio nilipoanza kutunga nyimbo zangu. Nimeanza albamu ya kwanza na ya pili na ya tatu, na mpaka sasa hivi niko na ya tatu. Kwa maana hiyo sijaona tu kwamba ni uimbaji. Kadri ninavyoendelea kukaa vizuri na Mungu, kuna vitu naviona mbele yangu, siishii tu kuwa mwimbaji. Sababu kuna mzigo mzito zaidi wa kuhubiri neno la Mungu vijijini, mtaani, hata kwenye miji.
Amina.
Kwa hiyo ndo kiu yangu yani.
Amina, mtumishi wa Mungu. Tunasikia Shadrack mwenyewe akielezea kwamba ana albamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, au yuko kwenye ya tatu. Lakini kabla hatujaendelea, pengine watu wanaweza kuwa mtazamaji wetu unaweza kuwa unapenda kutaka kujua nyimbo zake ni zipi. Wewe unataka tuimbe wimbo gani? Nataka tucheze wimbo mmoja wa kwako kutoka albamu ipi? Ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Sasa ni wewe tu uchague, ukiniambia nyimbo ya kwanza, ya pili.
Tuchague. Basi mtazamaji wa Shuhuda TV, hebu tukaingie sasa kutazama moja ya wimbo wake ambao anasema huu uliwagusa watu wengi. Asante.
Nimelibeba kusudi la Mungu, sikati tamaa. Nimelibeba kusudi la Mungu, sikati tamaa. Japo vita ni kali, misukosuko, sitokubali kurudi nyuma. Japo vita ni kali, misukosuko, sitokubali kurudi nyuma. Nimelibeba kusudi la Mungu, sikati tamaa. Nimelibeba kusudi la Mungu, sikati tamaa. Japo vita ni kali, misukosuko, sitokubali kurudi nyuma. Japo vita ni kali, misukosuko, sitokubali kurudi nyuma. Hivi ni nani angejua Yusufu atakuwa ni waziri? Asingeweza kuvumilia mateso akiwa kule utumwani. Hivi ni nani angejua Daudi atakuwa mfalume? Asingeweza kupigana ile vita na kumshinda yule Goliati. Paulo na ndugu yake Sila walisimama, hawakurudi nyuma. Walimuomba Mungu ndani ya gereza, akashuka akawaokoa. Shadraki, Meshaki na Abednego walisimama, hawakurudi nyuma. Walipotupwa ndani ya moto, walimuona Mungu kati yao. Hivi ni nani angejua Danieli atakuwa ni waziri? Asingeweza kutupwa ndani ya simba, akacheza na wale simba.